Lakini hatuna za bad. Hatuna bad. Hatuna za bad. Hello.
Mbaya, itakuwa nini? Itakuwa nini? Ni mbaya. Tuko na maana to. Maana toxic. Mzee mzima.
Boka ni doba. Toxic Rally manze.
Boka. Boka doba, sawa.
Mana toxic.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer and let's get to the video, dog. So, Toxic Lyrikali, we are back again talking about this dude. So jana Buruklyn wamediss, Mr. Right ametoa diss yake, trying to bring the beef back into action, manze, trying to breathe some life back into the beef. But as we predicted, as most people predicted, Toxic Lyrikali haja respond, hata respond. Right now he's doing what he believes to be his victory lap, which it's not a victory lap because as per respond ame lose. Hata mi mwenye nilikuwa na niko side yake, but after Buruklyn wamedrop hii diss, nimeswitch sides manze. So Toxic ako down kwa hii beef. That's just the truth, that's the reality. Ako down. Maybe atatoa subliminals ama atadrop diss kwa ngoma ingine, ama maybe ataachia Only Mo na J-Lo, ama atapatia Maurugwash. Who knows that, man? Doesn't matter, don't care. The reason I made this video today, hata sikuongelea hiyo beef, ni kuongelea this certain phenomenon yenye nimenotice sana kwa wasanii wa Kenya. And what am I talking about? First of all, kuglaze majuu, mwache kuglaze majuu manze. They're just a country like any other manze. Kenya pia si ni my heavyweights manze. Just because we are in Africa haimaanishi tu aski hizi ma country za wazungu. Jamaa ameenda London, sasa tunamtreat ka prezo. Jamaa anaenda sijui Singapore. Inamaanisha amemake. Jamaa ako US. Amekafunga. Well, yeah, technically amekafunga, but ukitoka Kenya as a poor person uende America, you'll still be a poor person. Hautaanza ati on the top of the ladder. Yes, you'll be making more money than you made in Kenya, but guess what? You'll be spending more money than you'd spend in Kenya because chakula huko ni expensive, rent ni expensive. So unaweza kuwa unaona ati ido na make mi ni msee tu wa McDonald's na flip maburgers na natengeneza salary ya engineer huko Kenya. Ndio, yes, but keep in mind rent pia utalipa rent bigi, nini, upkeep and all that stuff, food and hizo vitu zote. So in short, utaishi tu life ya nini waka wa McDonald's. Hauta climb the social hierarchy just because you moved to another country. Grind naye hawezi hepa grind. Kugrind nani lazima kwa hii life. Hiyo ni kitu moja yenye necessary manze. Ukitaka mkwanja lazima grind. Hakuna tricks, hakuna shortcuts, hakuna ati kuhama country ingine nini. Zi manze. Utaanzia tu ligi yenye uko na uclimb mdogo mdogo. Haya, with that out of the way, turudi kwa Toxic Lyrikali. Hii situation ya Toxic inatu affect aje? Oh my god, sometimes namezea words manze. So anyway, back to it. Is back to his situation ya Toxic. Toxic ameenda QATAR, ameland QATAR. We've seen the videos, nini wanasema ati amereceive salutations, eh? Ati mafans walikuwa hapo wanamtegea nini nini.
Like amepewa hadi maua huko QATAR, niggas were waiting for him to arrive nini. The way the media is reporting it, utadhani it's some big deal, utadhani Toxic Lyrikali is some international superstar mwenye ametouch grass huko QATAR for the first time, and the citizens of QATAR wamemzunguka hapo celebrating, waiting for him to do a show in their country. That's how the media is reporting it, but kwa ground vitu ni different. Because ukiangalia hata hizo video, the people wenye wamemreceive in QATAR, wase wenye wako huko, wase wenye wametoka kwa makeja zao waende wamreceive hapo kwa airport, you'll notice one thing: wote ni wa Kenya, wote ni wa Kenya, not even black, not even Africans, Kenyan, wa Kenya, wa Kenya pekee. Hakuna hata MUG ama Msomali ama hata Mburundi, wa Kenya tu. Why? Because he's not an international artist. Kenya tu ndio jamaa anasikizwa. By that I don't mean like literally in Kenya 254 pekee. I mean Wakenya ndio wanamsikiza. At this point there's Kenyans in every single country in the world, manze. That's just how immigration works kwa hii dunia ya sahi. Niko sure every country in the world has at least one Kenyan. Hata Vatican City haiwezi kosa some Kenyan visiting, here or there once in a while. Na that makes me come back to this situation. Sijui ni blame media for overhyping it, but media, they're out there trying to make the story as enticing as possible. So siwezi wa blame. Toxic Lyrikali though, I can't blame the nigga because him himself probably hakujua, probably aliexpect ataland hapo aone some Asians, ni Asians ama Arabs, QATAR ni Arabs, si ndio? Some Arab niggas hapo doing the Arab money dance again, Arab money. That was a dope song. Anyway, hey, manze nakwanga lost, naanza kuimbaimba kwa hizi mavideo, man. I need to catch focus. But anyway, Toxic manze, it's such a shame, man. It's such a shame to see this. Jango is supposed to be an international artist by now, but nope, nope, ni Wakenya tu, Wakenya. Na si Toxic solo, by the way, wasanii wengi, hata Nyashinski, unasikia Nyash akona show majuu, US, United States, you expect to see a diverse crowd, but crowd ni ya Wakenya tu. Wakenya wanaimba Sheng, wanabonga Sheng, and that's not a bad thing on its own, but actually it is a bad thing. It is a bad thing. Inatuonyesha you're not international artists. Ngoma zetu hazisikizwi outside, hazisikizwi by outsiders. Unaona msee ka Diamond. Diamond ukisikia ame touch down UK, ukiangalia hiyo crowd itakuwa hapo. Diverse crowds, not just Tanzanians, kutakuwa pia na Kenyans, kutakuwa na people from the UK, there'll be Americans, there'll be people visiting from close countries to the UK. Tuseme msee anaishi Romania, a white person in Romania atanunua ticket aende UK aone Diamond Platnumz. Why? Because they listen to the nigga. They actually enjoy his music, and he sings in Swahili. Swahili is an international language, which means it's understood by more people, which means akona a higher chance ya people kumsikiza. And this brings us back to the issue of Sheng, man. As much as we love Sheng, ndio national language ya mayouth man, tunasemanga hivyo ama aje, but hii language manze, tupende tusipende, inatuput in a box enye wasanii wetu hawataifika an international stage manze, hawataisikizwa on an international level, because sisi wa Kenya most of the time, hata si Kenya nzima, most of the time Nairobians only are the only people wenye wanarada hizi doba za hao wasanii wetu, man, because inabidi waimbe Sheng ndio wasikizwe. Na wakiimba Sheng, especially zile masheng zimezidi, zile hardcore, nini ina cut off a large percentage of their potential audience. Wase wangekuwa mafans wao, but sasa hawezi kuwa mafans because they don't understand, man. We pia vile umekaa hapo hawezi anza tu kusikia madoba za Sidhu Moose Wala bila nini transcribing, translation. Hawezi sikia ngoma za I'm trying to think of another international artist mwenye anaimba lugha yao, but fuck it, let's stick to Sidhu Moose Wala.
You can't listen to Sidhu Moose Wala's music without a translator unless you understand Punjabi. You know? You can't listen to Sidhu Moose Wala unless you understand Punjabi because the nigga is always rapping in Punjabi. Was, manze, rest in peace Sidhu Moose Wala, man. That's a story for another day. In fact, hata si story yetu wa Kenya. Let's go back to the issue at hand, man. Hii Sheng manze inatulimit sana, and that's a good and a bad thing at the same time, because it's good because inaleta hiyo patriotism manze, hiyo togetherness yenye tunafeel tunabanja shit yenye ni sisi solo ndio tunarada, hata wa TZ wenye wali invent swa manze, hata watufikii, hawapepei kaa sisi, blah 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 and all that. But also it's putting us in a small box where we're not able to be understood by the people outside, man. Imagine Khaligraph angekuwa able to be understood by the outside world, manze. Kuna wasee walikuwa wanamtii kwa as one of the greatest rappers in Africa, but wakianza kusikiza catalog yake wana realize, we don't understand this nigga sana. Oh, unasikizanga Phyno the Nigerian rapper. Do you listen to his albums? Unamsikizanga ile seriously, achana na hit songs that you see on TV. You don't. Why? Because hauelewi Igbo or whatever Nigerian language they speak. You just can't understand. And this language barrier, it's a huge thing. It's a very, very big thing. Positive and negative, yes, sure. But in a slow down our artists. And it might be the reason why we'll never see an international Kenyan artist who makes music in Sheng alone. Maybe kina Nikita Kering. Nikita Kering is international, BT is international. But the rest, not really. You'll never hear South Africans talking about them. Ama hata people that are not Kenyans. Usiseme ati wa Kenya wanaishi kwa country ingine, hiyo tushakataa. Like international citizens hautai wasikia wakiongelea such artists, and it's really sad, but hey manze, bora msee aende apick bag yake huko QATAR, ataka unarapia wa Kenya tu, we rapia wa Kenya, pick your bag manze. And yeah, you do you manze, Toxic do you. Otherwise, Music Mojojojo out.